Okay, mtayarishaji wa muziki kutokea nchini Nigeria Krizbeatz ameweza kuweka wazi siku ya leo. Tunajua Krizbeatz ni mmoja kati ya watayarishaji wazuri zaidi wa muziki kutokea pale nchini Nigeria. Tunajua pia ni mengi ameyafanya, na moja kati ya hit song zake ambazo yeye mwenyewe hajapiga kelele nyingi ndani, lakini biti tu inaongea yenyewe, ngoma ya Makeke ambayo ilitoka mwaka 2017 na imefanya vizuri. Lakini pia habari njema kutokea kwake Krizbeatz ni ameweka wazi kupitia ukurasa wa Instagram kwamba ngoma hiyo ya Makeke ama biti hilo la ngoma yake ya Makeke litaweza kutumiwa katika ads ama matangazo ya bidhaa za Fenty Beauty ambazo tunajua ni bidhaa ambazo Rihanna anazipromote na kwa sasa hivi zimefika barani Afrika. Sasa ukisikiliza ads ama matangazo yote kutoka kwa Fenty Beauty, ukisikia ngoma ya Makeke ya kwake Krizbeatz, usizani kwamba labda Rihanna ameitumia kiolela tu. No, wameshaingia makubaliano na anakwambia mwenyewe, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Krizbeatz ameandika kwamba "Bad girl really just paid the right to use a beat of my debut album for a Fenty Beauty ads after 5 years. Yeah, it is grace." Ameandika kwamba hivyo kwamba Rihanna ameweza kulipia kutumia hayo, amekutumia hilo biti na maudhui ya hilo biti katika kupromote hii bidhaa yake ya Fenty Beauty kwa upande wa bara la Afrika. Hii ni Afro dance ya kwake Krizbeatz, na hii ni baraka pia. Tunajua ni mtonyo mrefu ambao Rihanna atakuwa amelipia katika kutumia hii beat, lakini pia hii inaendelea kuonyesha kwamba kumbe ubora wa kazi ndo kila kitu, kwa sababu Rihanna mpaka kuipick Makeke ina maana ameona kuna kitu kizuri sana katika hii ngoma. So hii ina inspire pia maproducer wengine kutokea barani Afrika kuweza kufanya kazi kubwa sana. Inawezekana kabisa watu wanaona kazi zenu lakini hamjafikia bado ubora, kwa hiyo inabidi muexpand ama mfanye vizuri zaidi ili muweze kupata pia chance ama nafasi ya kuweza kusikika ama kupewa madeal kama haya hapa. So hii ni Grace kutoka kwake Krizbeatz na Rihanna kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Na hii pia nadhani pia kitanzania Tanzania jamani, kina S2kizzy, fanyeni kazi kubwa bana. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Thank you for your time.